Katika mwaka huu wa kuyafanya mapenzi yake,
That in this year of doing his will,
ni lazima tumheshimu huyo aliyetuumba.
we have to honor the one who has created us.
Kwa hiyo ikifika ile siku yake,
So once his days reaches, honor him.
mheshimu, muonyeshe unamheshimu.
Show him that you honor him.
Huwezi ukaniambia unamheshimu Mungu alafu unachelewa ibadani.
You cannot tell me that you honor God and you come late for service.
Wewe bado uko kwenye kundi C.
Not yet. You are in group C.
Mpaka ajiandae, mpaka afike.
When until to prepare to come to church.
Anasema Bwana Yesu, leo Mama Aimana asiseme habari ya kuchelewa.
Say, Lord Jesus, today let Mama Aimana not say the time of saying to come late.
Naendelea kusema ukichelewa hujamheshimu, hujafanya mapenzi yake.
If you delay, you have not honored and not does his will.
Ukimheshimu na yeye atakuheshimu.
When you honor him, he will honor you.
Akikuheshimu, ile heshima ya kimbingu ataamuru uumbaji wake wote ukuheshimu hata kama hutaki.
When he honors you, that divine honor and allow
Kwa hata kule kwenye ile biashara, kwa sababu umemheshimu, atapeleka malaika, wataleta wateja, utamaliza mapema, utarudi nyumbani Jumamosi mapema, utajiandaa kwa ajili ya ibada baada ya kuhesabu mapato na kutenga ya Bwana.
even in your business, because you have honored him, will send the angels, will bring customers, you'll finish early and come home on Saturday early. You'll prepare for the service after counting the income and set aside for the Lord.
Lakini vinginevyo utachoka.
Apart from that, you'll get tired.
Utakuwa na muujiza ikifika Ijumaa,
You'll see, since when it's reached on Friday, there is no miracle.
muujiza umepotea. Kwa sababu mtihani wa kimbingu ulivyokuja,
Because the exams, divine exams, when come, you have failed.
umefeli.
Hii ni Efatha TV.